Hujambo mtazamaji, jioni hii ya siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 2 mwezi ukiwa wa Septemba 2018. Popote ulipo mtazamaji wa Afrika Mashariki, karibu kwenye kipindi cha siasa za kanda siku hii ya leo, ambapo tuko hapa jijini Nairobi. Tutakuwa na mjadala wetu murwa kabisa ambao unafungamana na vita dhidi ya ufisadi, sio Kenya peke yake bali kule Tanzania pia kuna mambo ambayo yalitendeka mapema wiki hii. Hivyo basi kukatolewa kauli kutoka kwa kiongozi wa taifa hilo ambaye ni Rais John Pombe Magufuli. Tutakuwa na wageni wangu ambao niko nao hapa, na vile vile mmoja atakuja kutoka sehemu ya Marekani kule ili kutupa kauli mbalimbali kuhusiana na vita hivi ambavyo vinavyoendelea hususan sehemu hii ya kanda ya Afrika. Mtazamaji, bila shaka masuala ya vita dhidi ya ufisadi ni jinamizi hili ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu. Lakini hapa nchini Kenya tutakubaliana kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanayoendelea. Lakini je, mambo yenyewe yana natija yoyote? Mambo yenyewe je, yana mwelekeo katika kuhakikisha kwamba vita hivi vinapigwa vita kiukweli hivi sasa kupitia wale ambao wamehusishwa kuangukiwa na mkono wa sheria na hatimaye kama ni mali zao kuchukuliwa au hata kufikishwa mahakamani na hatimaye kuweza kuamuliwa kwamba iwapo watakuwa wanahudumia vifungo ama hali itakuwa vipi. Huu ndio mjadala ambao tutakaokuwa nao, sio hapa tu nchini Kenya bali pia kule Tanzania. Pia tutakuwa tunachukua kauli kutoka kwa kiongozi wa taifa ile. Kitu kingine hii leo mjadala wetu mtazamaji unakuja wakati ambapo kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta, tunapozungumza na wewe hivi sasa, yuko nchini China kule ambako kuna mkutano mkubwa sana utakaoendelea kuhusiana na masuala ya uwekezaji na kadhalika. Na kabla ya hapo alikutana pia na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May, ambaye alimhakikishia kwamba wao watashirikiana kuhakikisha kwamba mali yoyote ya umma ambayo imefujwa hapa nchini Kenya na kwenda kufichwa kule nchini Uingereza, basi watakuwa ni wa kwanza kuhakikisha kwamba mali ile inarudishwa hapa iwapo imechukuliwa kwa njia ambayo ni ya haramu. Na kabla ya hapo pia tukumbuke pia Rais Uhuru Kenyatta alikuwa nchini Marekani kule ambako alitia sahihi mikataba kadha wa kadha ambayo ni ya masuala ya kibiashara na miradi mbalimbali. Aise, Kenya inaendelea kukodi, Kenya inaendelea tu kuchukua fedha, yani kukopesha fedha hizo, wakati ambapo unakuta ile asilimia 16 tayari imeanzishwa hapa nchini Kenya na inatumika hususan kwa bidhaa ambazo zinazotokamana na mafuta. Studioni hapa basi mtazamaji, ili kutupambanulia masuala haya, nina mawakili ambao ni tajika sana hapa jijini Nairobi na mara nyingi wamekuwa wakitoa kauli zao. Mmoja amekuwa akitoa kauli ambazo zinazotoa mwelekeo kule ambako tunakoelekea. Tumefanya naye vipindi kadha wa kadha. Karibu sana Daktari Alutalala Mukhwana, shukran sana kwa kuweza kufika. Vile vile naye wakili Ishmael Nyaribo, habari za saizi kaka?
Asante sana, habari.
Nzuri sana, karibu sana na tunafurahi sana kuwasiliana nawe.
Asante sana.
Kwanza kabisa nataka kusikia kauli zenu kama mawakili, lakini vile vile mtazamaji, nitakuelezea mgeni wetu ambaye tutakuwa naye kutoka nchini Marekani ambaye ni profesa mmoja pia ambaye kauli zake zitakuwa ni wenye kuzipokea kuhusiana na kile kinachoendelea.
Asante sana.
Wakili Nyaribo, karibu sana.
Asante.
Kauli yako kwanza, tuzungumzie ama tujadili hili swala la vita hivi dhidi ya ufisadi vimeelekezwa katika mkondo wa idara ya sheria hivi sasa. Naibu wa kiongozi katika mahakama ya juu zaidi hapa nchini Kenya ambaye ni Philomena Mwilu aliweza kufunguliwa mashtaka mapema wiki iliyopita na akafikishwa mbele ya mahakama, na kumekuwa na utata kadha wa kadha kuhusiana na kesi ambayo inayomkabili na yale mashtaka na kadhalika. Kauli yako ni ipi hasa kuhusiana na hatua hii ambayo imechukuliwa na kiongozi wa mashtaka?
Asante. Noordin Haji amejitolea kufanya kazi kweli. Tunaona ya kwamba anajaribu kwa kila mbinu, lakini mimi wazo langu litakuwa, na tutaongea haya baadaye, wazo langu ni kwamba isije ikaonekana ni mimi au bila mimi hakuna vile mtapigana na ufisadi. Ufisadi ni wa Wakenya wote, na achunguze mambo yote kabla ya kupeleka kotini, ndio hili jambo lisiwe linamrudia yeye kuonyesha kwamba labda alikuwa anatumika kwa misingi ya kisiasa. Lakini kazi ambayo ameamua kufanya na vile ameanza kuitekeleza inaonekana kana kwamba inashtua ile mizizi ya ufisadi.
Bila shaka unavyosema kwamba ni kana kwamba itamwelekea yeye mwenyewe kulingana na mashtaka ambayo yametolewa. Tulikuwa tuwasiliana kidogo hapa na Daktari Mukhwana akanielezea kwamba ni kana kwamba makosa yale ambayo yamesomwa kidogo kulikuwa na matatizo. Je, Uhalisia wa makosa yenyewe unachukuliwa kwa uzito gani, Nyaribo?
Unajua, ndio mtu afikishwe kotini, kuna mienendo, kuna procedure, kuna ile steps lazima ifuatwe.
Ndio.
Na kule kwa Judicial Service Commission, jambo ambalo kama mawakili tunalionelea ni kwamba angelipatia Judicial Service Commission chance ya kufanya ile inquiry within kati ya Judicial Service Commission. Kisha angepata ripoti ya Judicial Service Commission, angeijumulisha kwa yake, alafu aende kotini. Hakufanya hivyo. Kwa hivyo hilo ndilo jambo linaonekana kana kwamba mawakili na hakimu wote wakiangalia sheria wanaweza kuona ya kwamba usingeenda hivyo kwanza, ungepatia chance our Judicial Service Commission. Kwa hivyo huenda tena likampatia lawama, kwa nini unatumia mbinu mmoja ambayo inakufaa wewe kama DPP na hauangalii masilahi yote kwa sheria, multi agency na Judicial Service Commission, Article 157 ya kumpatia nguvu DPP.
Aha. Ndio.
Kuna ile constitutional right ya Chief Justice, Deputy Chief Justice na Judicial Service Commission. Kwa hivyo yote lazima yajumlishwe ndio yasije yakaonyesha, je, hivi vita ni vita, si vita vya mtu mmoja, ni vita vya nchi yetu, nchi nzima.
Vyema kabisa, tutaendelea na mjadala huu. Daktari, karibu sana. Hisia zako kidogo, tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na namna makosa vile ambao yalivyokuwa yametayarishwa na kidogo katilia dosari makosa yenyewe ni kana kwamba kuna vitu fulani vimebuniwa pale.
Asante sana kakangu Manzu. Mwanzo mimi msimamo wangu nadhani wengi wa watazamaji wetu wanaoelewa, na mara nyingi mimi ndiye nimenukuliwa nikisema kwamba ambaye atalichinja jinamizi la ufisadi ni mwana wa Jomo, hamna mwingine. Na siku kadhaa zilizopita ambavyo ameanza kupambana na vita dhidi ya ufisadi, lazima tuwe ni wenye kumshukuru na kumpongeza kwamba ameamka na sasa ashaanza mkondo ambao wengi tulitarajia kwamba aanze. Kwa hivyo kwa ujumla lazima tuwe ni wenye kusema anavyofanya sasa ni kazi nzuri ambayo tuitarajia. Japo ameanza kachelewa, japo ameanza nchi ikiwa katika shimo kubwa la kiuchumi, la kimaadili na mambo mengi, lazima tumpongeze kwa alivyoanza. Tukishafanya hivyo, pili, nimeona katika mitandao ya kijamii wananchi wengi ambao kidogo naona labda hawakuelewa vizuri wakidhani kwamba mawakili wamekuwa ni wenye sasa kumtetea Philomena Mwilu na kwamba sasa wamegeuka eti sasa wanapiga kazi yake Uhuru Kenyatta vita.
Ndio.
Kidogo nilainishe hapo anavyosema kakangu Nyaribo. Zipo asasi zilizoundwa mahususi kwa kupigana na ufisadi, EACC. Na makosa yote ambayo yanatokana na ufisadi hapo ndio huanzia. Na ndio maana twawalipa kutokana na ushuru wa taifa kwamba afanyie kazi. Rais Kenyatta nafikiri amefika mahali akaona kwamba EACC imedorora na akaamua kuunda mbinu mbadala. Katika kimombo unaweza sema ameunda bypass. Hivyo akaweka kile ambacho kimeitwa multi agency task force, kwamba amechukua shirika linalohusiana na makosa kuchunguza jinai DCI, huyu bwana Noordin na DPP na NIS, ile shirika la majasusi.
Ndio. DPP
Sasa hao ndio ambao katika harakati ya kufanya hizi kesi hivi kwamba makosa yake Philomena Mwilu yalitarahishiwa kwingine kule kwa Inspector General tunavyoambiwa. Sasa hatari ni hii Manzu, kwamba kwa awaye yoyote, awe ni mkubwa kule juu au awe ni mdogo hapa chini, kuna ile taratibu katika lugha waliosomea sheria wanasema due process. Maana yake kwamba utaratibu uliowekwa na ukaainishwa katika sheria lazima ufuatwe.
ufuatwe.
Sasa huyu mama Philomena Mwilu, jambo la kwanza, yeye ni makamu rais wa mahakama kuu zaidi nchini, sawia na makamu rais wa taifa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto.
Mahakama ya juu zaidi. Ruto.
Sasa ile heshima ile ofisi ndio sharti tuiangalie kwanza kabla mashtaka hayajafunguliwa. Heshima hiyo ofisi inasemaje? Kwamba iwapo jaji yeyote katika mahakama kuu zaidi atapatikana na makosa, Wa kwanza kumsuta ni Judicial Service Commission.
Aha.
Mashtaka yataundwa, yatapelekwa mbele yake. Wewe una uhuru wa kumshtaki yeye pale, au Judicial Service Commission yenyewe kwa kusikia yalivyojiri inaweza kuwa ni yenye kuleta mashtaka.
Ndio.
Kisha yale mashtaka yakipatikana kwamba yako na uzito, watapendekeza kwake Rais Kenyatta.
Ndio.
Hivyo ndio katiba 168 ibara ya katiba. Kisha Rais Kenyatta ataunda jopo kwa siku 14. Hilo jopo litamchunguza. Na ikiwa tulivyoambiwa na Mheshimiwa Noordin Haji, makosa aliyonayo Philomena Mwilu ni yenye kumbana zaidi, basi hakungekuwa na uzito pale. Sasa baada ya hapo ndio fanya nini? Aachishwe kazi, lile taji liwekwe chini, apelekwe kushtakiwa makosa ya jinai bila kuwa ni wenye kuileta ile ofisi yake kupitia kwenye uchafu usiokithiri.
Vyema kabisa. Ishmael, kwa upande wako nadhani labda kuna mtafaruku wowote hapa kuhusiana na namna katiba haikufuatwa? Manake daktari hapa anataja kwamba JSC haikuhusishwa pale ulipoachia.
Ndio
Je, hii ni sawa? Hapa kuna mtafaruku wa katiba kwamba haikufuatwa vyema vile ambavyo inavyohitajika?
kabisa, na ndio unaona ile petition ambayo imewekwa kwenye mahakama yetu kuu inanuia kuonyesha kwamba mahakama ni independent kama vile, yani judiciary, kama vile state ama executive na vile vile bunge.
Aha. Bunge. Ndio.
Kwa hivyo kuhujumu, na ameeleza vizuri sana ndugu hapa akisema number one, kwanza tungemnyang'anya huyu Deputy Chief Justice ile taji, kwa sababu ile taji sio ya mama yake, sio ya
Mamlaka yake.
Ni kweli?
Wakamba, ni taji letu wa Kenya amebeba. Unaona, amebeba taji la Wakenya. Ni kama ile kusema sovereignty.
Yeah.
Sisi ndio tumeamua tunataka mahakama iwe ndio naangalia fitina yote ile kutoelewana na kuelelezea sheria zetu. Kwa hivyo Haji hapo kweli alikosa kwa kumshtaki Deputy Chief Justice akiwa kwa ofisi. Kuna wengi mawakili pia wanaonelea kwamba Haji ndio ako na ile moto ya kushtaki watu na kwa hivyo lazima yeye ashtaki kila mtu. Na ni haki yake kufanya hivyo.
Ni kweli.
Ile sisi tunamshtumu kufanya, tunamshurutisha aweze kufuata yale maadili na sheria ambazo zipo. In fact hatuhitaji sheria mpya. Ile tu ile ndugu amesema mara ya kwanza ndio asionyeshe kudunisha mahakama. Angeita Chief Justice kumwambia lazima tufanye hii investigation. Na Chief Justice kama vile wakati wa ile uchaguzi ule registrar walimwambia Chief Justice lazima tuende kufanya investigations kwa yule registrar, alafu akawa na chance. By the way, Ali Manzu, kunaweza kuwa na mchezo ingine inachezwa hapo na tuchaitaja kama wachanganuzi wa mambo ya siasa na sheria.
Naam. Siasa. Ndio.
Ni kwa nini wali assume Chief Justice kumweleza hili jambo na wampatie chance yeye afanye investigation? Je, kuna mtu ambaye anataka kuonyesha kwamba labda Chief Justice hataki kupigana na ufisadi kwenye mahakama? Kwa sababu yeye sio investigator, yeye sio NIS, yeye sio hivi vipengele, departments zingine. Kwa hivyo wangempatia hii preliminary, sisemi ripoti yote ya uchunguzi, wangempatia yale malalamishi, wamwambie kuna watu wamelalama, wanasema wakati huyu Deputy Chief Justice alikuwa na deni pale, alilipa deni lakini alichukua zile stakabadhi kwa njia mbaya. Alafu Chief Justice angeinitiate, angeanzisha yeye mwenyewe ya ule uchunguzi wake within Judicial Service Commission.
Ina maana kwamba
Kwa hivyo kumnyang'anya ile fursa inaweza onyesha kwamba wanataka kumwanika au kumwonyesha yeye kwa ukora ya kwamba yeye ni mtu ambaye asimamii ile kupigana na ufisadi vile ameahidi wa Kenya.
aha. Tuzungumzie swala la jaji mkuu hapa nchini Kenya. Ina maana kwamba alimtenga naibu wake pia katika kuhakikisha kwamba mwelekeo ule unaohitajika kufuatwa unafuatwa vizuri.
Sijui vile ndugu yangu atasema unamaanisha nini ukisema alimtenga, kwa sababu yeye mwenyewe alitengwa, yeye mwenyewe.
Maanake tangu hapo jaji mkuu ndio rais katika idara hii ya mahakama, hajazungumzia lolote.
Naam. Naam.
Nakumbuka siku ya pili baada ya kukamatwa kwake kulikuwa na shughuli pale pia, alikataa kuzungumzia hili swala la kukamatwa kwa naibu wake.
No.
Lakini ngoja kwanza, kabla ya hapo, mtazamaji, hebu tusikize kauli kutoka kwa kiongozi mkuu wa mashtaka Noordin Haji. Alisema nini hasa kabla ya kutaja yale mashtaka? Kuna sababu ambazo zilizompelekea yeye kuamua kwamba ni wakati mwafaka sasa kuanza kumshika ama kuenda na kumkamata naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu. Hebu tusikie kauli yake.
Investigating and punishing wrongdoing is difficult and painful, but it has to be done. Adherence to the rule of law binds and strengthens us as a nation. Our country is being torn apart by people who have been placed in positions of trust and who in turn abuse this trust.
Ina maana kwamba ni jambo lilikuwa zito sana kwanza, na kulingana na taarifa tulizonazo labda pia ilichukua muda kushikwa yeye.
Manzu, nang'ang'ana kwa sababu lina ni si kukera tu, lakini lina, unajua unaweza kusema ukweli ukautumia kwa mbinu yako tu.
Naam, Nyaribo.
In fact, hiyo statement ya Noordin Haji ni very, yani ni important kupita importance ya kwamba ukiwa wewe umewekwa kwenye kiti cha kusaidia watu, cha kuhudumia watu, lazima utumie hayo mamlaka kusaidia watu na kuwahudumia bila kujifikiria wewe, selfish intention. Hiyo ni kweli na hakuna mtu atampinga Noordin Haji.
Aha, aha.
Sasa je, Philomena Mwilu, Deputy Chief Justice, amepatiwa fursa ile, amesema rule of law, amepatiwa ile fursa na DPP, amepatiwa ile fursa na EACC, amepatiwa ile fursa na JSC. Kisha unajua ukiongea kwenye runinga Manzu, unaelewa ya kwamba hii ni mahakama ingine tuko hapa. Mheshimiwa Noordin Haji akija akinena vile, kwanza watu wameamini ya kwamba amefanya uchunguzi na huyu mama ako na hatia. Kwa hivyo lazima pia uwe careful sana vile unatumia information ambayo unapewa ukiwa kwa ofisi fulani.
Aha. Ofisi yako.
Sasa yeye ana mambo mingi mimi sijui. Yeye ukweli anajua, amechunguza, mimi sijui, lakini ameniroga nikaamini ya kwamba tayari huyu mama akona makosa. Kama si ile kuisomea sheria nikajua ya kwamba lazima niende beyond ile mazungumzo ya DPP, basi ningekubali tu niseme sasa huyu mama ako guilty.
Tutakuja hapo kwenye makosa, lakini Daktari Alutalala, kauli ya Noordin Haji unaichukulia kwa uzito gani wakati ukiangalia pia ukisoma sura yake wakati ambapo anavyozungumza kuhusiana na makosa yale na vile vile uzito wa makosa haya, unaichukulia kwa uzito gani?
Huo ni ulimbwende aliyoupaka hiyo kazi ambayo alikuwa anaenda kuifanya sasa.
Aha.
Na ujue kipya kinyemi japo kidonda, huyu bwana mgeni sana, lote asemalo wananchi watakubali.
Kidona.
Hata ukisikia sauti ilivyopunguzwa na kusema kwamba nchi hii imekuwa ni yenye kuvuja kwa ajili ya ufisadi.
Aha.
Kakangu, sisi na huyu mheshimiwa sawia, sisi wote wanasheria.
Ndio. Aha.
Tofauti na wewe, anaposema kwamba Philomena Mwilu ameshtakiwa katika kifungu cha 45 kifungu kidogo cha da, tayari twaelewa kwamba hanga limpeleka mahakama moja kwa moja, kwamba kosa la ufisadi lingeshughulikiwa na EACC kwanza, na pili, rais wa mahakama angalipewa fursa, namna ambavyo Nurdin alimpigia simu akamwambia kwamba huyu mdogo wako kuna makosa, angempa fursa amchunguze yeye. Babangu, leo hii polisi wakikuta kwamba Mheshimiwa William Ruto ako na makosa, hawatomshika kabla hawajampa Rais Kenyatta nafasi kumzungumzia mdogo wake, akamwambia kakangu, wafanyaje bwana? Sasa vile ilivyo, mimi naona ukae kando, haya mambo yaendelee. Hiyo ndiyo heshima ya kuonyesha kwamba kila mkono wa serikali uko na uhuru wake, kila mkono uko na uhuru wake.
Unatumika vyake, ndio. Aha.
Mwisho,
Aha.
huyu bwana anafanya kazi nzuri, lakini nilikuambia kwamba hizi nafasi kakangu hupewi hadi umekuwa ni mwenye manufaa kwa waliokupa. Hivyo japo tunasema kwamba asasi yake haiwi ni yenye kuingiliwa, isisahaulike kwamba ngoma haichezwi bila sababu, na mwenye kuilipia ngoma sifa zake huenezwa.
Aha. Ndio.
Kakangu.
Asante sana mtazamaji wa Afrika Mashariki, kipindi kimenoga sana.
Nafurahia sana
Nafurahia fikra kama hizo kutoka kwa mawakili hapa na vile ambavyo wanapima mizani ya makosa ambayo yamesomwa pale, pia kuangalia sura zao na kadhalika, ili kutaka kujua uhalisia wa mambo unapelekwa vipi.
Kiswahili.
Kumbuka ni mara ya kwanza Afrika Mashariki kiongozi kama huyu wa ngazi ya juu katika idara ya mahakama, nadhani nitasema ameweza kufunguliwa mashtaka na kukaekwa makosa ambayo yametolewa. Lakini kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko, Nyaribo, unachukulia kwa uzito gani makosa ambayo alitajwa akisemekana kwamba alifanya kitu fulani, aliingia katika banki ile kukawa na ujanja fulani pale uliofanywa na vitu kama hivyo?
Ndio. Nimesema Manzu ya kwamba mapolisi, sijui mnaita
Majasusi,
majasusi.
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 Najua Kiswahili chako nataka hata kukisikiliza vizuri sana. Yes. Kwa hivyo hawa wanajua sana.
Asante, asante.
Tukue watu yani tuko humble wa kusema ukweli vile uko. Huyu mwanaume Bwana Haji amekuwa NIS kabla akuje kuwa DPP.
Naam.
Ndio, ndio.
Ile hekima na information ambayo yako nayo kwako ama kwangu ni ya ndani sana, na ndio tunasema lazima aitumie kwa objective fulani ndio iweze kuingia ndani ya zile four agenda ya president, lakini vile vile iweze kusaidia Wakenya kwa jumla. Iko kila siku uhalifu unatendeka hapa.
Ndio.
Nimeenda juzi nimeumiza mguu kwa sababu City Council Department hawajafunika shimo fulani. Sasa ukianza kukimbia kushika tu watu kwa sababu una yale mamlaka ya kushika watu, itafanya ile ofisi yako itakuwa duni na itakuwa sasa watu hawataamini unafanya kazi sawa sawa. Kwa hivyo yeye yale ambaye anajua kuhusu Mwilu ama mtu yeyote ni ya kutosha, lakini sasa kabla usipotumia ile procedure ambayo inatakikana utumie, unaona sasa amepeleka sasa, kama bank ilimpea mama loan, akalipa loan, akachukua security yake.
Stakabadhi, ndio.
Sasa swali la Nurdin ni kwamba ulijua banki itaanguka next week ukaomba stakabadhi zako.
Security. Aha.
Hilo ni jambo ngumu kuprove kotini, ndugu yangu.
Naam, na kakangu ndio nimesema kwamba haya mashtaka kwa kweli ukiangalia na kimsikiza kakangu Nelson Havi jana alasiri, juzi alasiri akisimulia makosa yaliyojiri baina ya mteja Philomena Mwilu na benki yake Imperial Bank ni makosa ya kandarasi, contractual relationship, si makosa ya jinai.
Juzi. Ndio.
Na mlalamishi wa kwanza lazima awe ni Imperial Bank, si Noordin Haji, kwamba alikosea kulipa ushuru.
Aha. Aha.
Makosa kutolipa ushuru, ambaye afaa kuleta mashtaka anaitwa collector of stamp duty, kabla hujafikishwa mahakamani. Babangu, makosa ya jinai hayawi kwanza ni makosa ya kiraia yakasukwa yakawa ni ya jinai.
Lakini hauoni kana kwamba banki yenyewe hivi sasa imewekwa chini ya urasimu, ndio maana ameamua iliingilie swala hili?
Nimesema tofauti yako na sisi ni kwamba sasa hivi yale makosa, yale mashtaka yakichorwa, tayari tumeona kilomita kadhaa mbele yako, na tunaona kwamba hili halistahili kuwa limeletwa hivi.
Aha.
Na isitoshe
Aha.
tayari sheria inasema kwamba ukimshtaki mtu, mawakili wake na yeye lazima wapewe ushahidi wote utakaotumia mbele.
Aha.
Kwa hivyo hawa mawakili kakangu kina Nelson Havi na Mheshimiwa Orengo washaona ushahidi mbele, na sisi pia tuko na bahati kwamba wengine wetu tumeukaribia na tukausoma. Hii ngoma haitachezwa bure, wengi watajikwaa.
Watajikwaa.
Na hofu yangu ni kwamba kazi aliyoanza vizuri Mheshimiwa Kenyatta isiwe kwamba aliyowapa ile kazi tena wanaitumia kama silaha ya kuwalenga wanaowapenda ama wasiowapenda. Mheshimiwa Kenyatta ameanza kazi nzuri na lazima ifanywe kwa uadilifu.
Napenda hapo unapoachia, ndio maana nitakuja kupaanzia vizuri sana na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akizungumzia hili swala.
Naam.
Unakumbuka kuna wakati alisema we shall revisit. Tutapaanzia hapo mtazamaji. Ni kipindi hiki cha jioni hii ya leo, siasa za kanda, ambapo tunazungumzia kile ambacho kimetokea Afrika Mashariki, kimeinua kope yani katika sehemu hii nzima, ambapo ni kuhusiana na swala la Jaji Philomena Mwilu ambaye alifikishwa kizimbani akaachiliwa kwa dhamana, lakini ni kesi ambayo inaendelea. Tutakuja kuendelea sasa kiundani zaidi, tuangalie yale, yani ule ushahidi ambao umeonekana kama alivyotaja hapa Daktari Alutalala kwamba umeonekana kilomita kadhaa. Nyaribo pia amesema kuna ushahidi mbele ambao kuna mambo fulani yameonekana. Tutakuja kupaanzia hapo na vile vile Tutavuka mpaka kidogo tuingie kule nchini Tanzania. Pia kuna vita fulani vinavyochezwa na Rais John Pombe Magufuli ambaye ametoa amri kwa kamanda mmoja ambaye anasimamia ile wilaya ama tutaita mkoa ule wa Dar es Salaam alipe kodi ambayo anastahili kulipa. Alileta makasha fulani pale akasema ni makasha ambayo anakwenda kupelekwa kwenye shule, lakini amesimama kidete akisema hata kama wewe ni mfanyikazi wa serikali ni sharti ufuate mwelekeo ambao umewekwa na serikali ile ya awamu ya 4 ya chama cha CCM. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.